ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوتي في الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Kwenye Qur'ani Allah anatuambia tekelezeni ahadi katika Suratul Isra aya 34, wa aufu bil ahadi, tekelezeni ahadi mlizoahidi, mlizoahidiana. Innal ahada kana mas'ula, hakika ahadi hiyo mliokuwa mmeahidiana ni yenye kuulizwa, je, imetekelezwa au haikutekelezwa? Wanasema wanachuoni mas'ula ay mas'ulan anhu, yani kama mtu alitekeleza ataulizwa, bwana umetekeleza hukutekeleza? Na kama hakutekeleza ni hivyo hivyo. Kupitia aya hii wanachuoni wa Kiislamu akiwepo Imamu Nawawi rahimahullah ameiweka aya hii katika mlango anaoita babu hifdhi sirri, mlango wa kuhifadhi siri. Na leo ndo nataka nigusie habari hii, ahamiyatu hifdhi sirri fil Islam, umuhimu wa kuhifadhi siri katika sheria ya Kiislamu. Hili jambo limekuja katika Qur'ani, limeelezwa kama hivyo, katika Sunna vile vile limejaa, na wanachuoni wamelieleza sana. Na ukiangalia takriban watu wote duniani wanaheshimu sana kitu siri. Ukiona sehemu ina mzozo, ina matatizo, ina malumbano, hata vita wakati mwingine, ni kwa sababu tu siri haikuhifadhiwa, haikutunzwa. Na ndio maana kuna viapo, kuna baadhi ya kazi huwezi kuzifanya mpaka kwanza watu wapate uhakika wako wewe. Je, utatunza hii siri au hutoitunza? Kwa sababu usipotunza siri madhara yake yatakuwa makubwa zaidi. Tunashuhudia uchaguzi ukipita, kama ni wa rais, kama ni wengine mawaziri, kama wote wanaapishwa.
Ni kwamba kuna vitu akivikiuka katika makubaliano yale anaweza kufungwa si chini ya miaka 20. Sasa Uislamu haukuacha haya mambo kiholela, kwamba watu wafanye mambo tu, bora umepata jambo unalibwatua tu katika jamii. Na kuna watu wanataka, wanasema vijana wanatafuta kiki, atafuta siri za ndani kabisa za watu wengine alafu anazitoa, za kwake hazitoi, anatoa siri za watu wengine. Jambo linaibuka kwa sababu ule mtu mmoja ameibua jambo ambalo hakupaswa kufanya vile. Ndugu zangu, nataka niwasomee hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea sahaba huyu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, Mtume anasema inna min asharri nasi yawm al-qiyamati manzilatan ar-rajulu yufdhi ila al-mar'ati wa tufdhi ilaiha thumma yanshuru sirraha. Imam Muslim anasema, ameripoti hadithi katika kitabu chake Sahihi Muslim kwamba watu watakaokuwa ni waovu zaidi siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye amemuingilia mwanamke, tendo la ndoa lile, jimaa, na mwanamke naye ndiyo hivyo hivyo. Halafu sasa huyu mtu ikawa anatoa siri za yule mwanamke huko nje, haijalishi kwa jamaa zake kwamba ni maskani au ni kwenye grupu au si ni kwenye nini. Yule mtoto bana, sio mchezo. Na hii haijalishi kwamba ni mke wako, hata kama umefanya zinaa, umefanya zinaa ni haramu, halafu sasa ile zinaa unaianika wazi, maanake unakwenda beyond. Ndio maana Mtume akasema kullu ummati muafa illa almujahirun, umati wangu wote utasamehewa ila watu waliofanya madhambi ikawa wanadhihirisha madhambi yao. Ukamsifia bwana mtoto si mchezo, show yake ya kibabe, ukamsifia ukamsifia. Mtume asema wewe siku ya Kiyama ni katika watu waovu kabisa. Kwa nini ulipaswa ile siri uitunze? Wakati mmoja sahaba Uthman, sahaba Umar radhiyallahu anhu, binti yake anaitwa Hafsa, mumewe alifariki baada ya vita vya Uhudi kama alivyosema katika baadhi ya riwaya. Sasa binti yake Hafsa ikawa bado yupo nyumbani, hajawahi kuolewa tena. Akaona yeye kama baba amtafutie mwanawe mume mwema. Akaenda kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na wakati huo Uthman amefiwa na mkewe Ruqayya si muda mrefu. Akamwambia, ya Uthman ibn Affan, in shi'ta ankahtuka Hafsata binta Umar, ukipenda nitakuozesha Hafsa mwanangu mimi Umar. Manake ameweka kusudi ile binti Umar kwa sababu ajulikana Hafsa ni wa kwake, lakini akasema Hafsa mwenyewe ni Hafsa mwanangu mimi sahiba wako Uthman. Yani kama anapiga debe kindani ndani kidogo. Sahaba Uthman akamwambia, basi niachie ile jambo, saandhur, nitaangalia. Baada ya muda akakutana naye. Alipokutana naye akamwambia, sasa hivi kidogo bado, kad bada li alla atazawaja yaumi hadha, nimeona kwamba kipindi hiki kwanza mimi nisioe. Basi sahaba pale Umar hakuleta shida, akaenda kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia, ya Aba Bakar, in shi'ta ankahtuka Hafsata binta Umar, kama itakupendeza nataka nikuozeshe mwanangu Hafsa binti Umar.
Sasa kwa Abu Bakari hata majibu hakutoa, faswamata, kakaa kimya, hakutoa majibu. Umar ilimuumiza sana, akakaa. Baada ya muda, kisha Mtume salama akamchumbia yule Hafsa, alafu Mtume akamuoa yule Hafsa radhiyallahu anha. Sasa Abu Bakar akakutana na Umar. Alipokutana naye akamwambia, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsata falam arji' ilayka shay'an, pengine inawezekana ulikasirika wewe mwenzangu, ulipata kitu kidogo katika moyo wako uliponiambia kwamba mwanao Hafsa mimi ni muoe, lakini sikutoa majibu, pengine ulikasirika. Nikamwambia naam. Sasa sikiliza majibu ya Abu Bakar alivyomjibu sasa. Akamwambia, fa innahu lam yamna'ni an arji'a ilayka fima aradta alayya illa anni kuntu a'lamu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhakaraha. Hakuna kilichonizuia mimi kuweza kurudi kwako kukupa majibu isipokuwa nilimsikia Mtume akitaja swala zima hili la kumwoa Hafsa, ndio nikawa kimya. Falam akun liufshia sirra rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sikutaka kabisa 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 kuweza kuiweka wazi ile siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwamba kila mtu ajue kwamba si nani Mtume akamtaja Hafsa atakamuoe. Niliona tu nikae kimya. Walau tarakaha laqabiltuha, kama Mtume angemuacha akasema bwana mimi yule sitaki kumuoa, asingemtaja hivyo, mimi ningemuoa Hafsa. Ndugu zangu katika imani, Imam Bukhari ameripoti hadithi katika kitabu chake. Sasa leo unaweza ukapita sehemu tu mazungumzo wala hayakuhusu, ukasikia mjadala, anakwenda kuposa fulani, anakwenda tayari limekuvaa wewe lile jambo, walitangaza kama vile umetumwa, wakati swala zima la posa swala la kuwekwa siri, alafu ndoa sasa itangazwe kwa watu. Ndugu zangu katika imani, watu sasa hivi swala la kutoboa siri za watu imekuwa ni kama vile fashion. Watu wanasifiana, jamaa kapiga kwenye mshono, unaambiwa bwana una kifua, nikupe ubuyu umumuche, yani maneno mbalimbali, ujue hapo kuna jambo la ndani nataka litolewe liwekwe wazi, ambapo ni kinyume cha mafundisho ya Uislamu. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, wakati wa Mtume yuko hai, ilikuwa amekaa na wake zake, mara akaingia Fatima tu ibnatuhu, akaingia mwanae Fatima pale. Mtume akamwita ile Fatima, akamnongoneza, akamwambia jambo la siri. Fatima pale akalia. Mtume alipomwona kwamba Fatima amehuzunika, akamwita tena, hebu njoo yabnat, binti yangu njoo. Aliporudi akamnongoneza tena mara ya pili. Fatima baada ya pale kawa anacheka sasa, amefurahi. Mtume alipoondoka, mama Aisha anasema fasaaltuha, nikamuuliza yule Fatima, amekwambia nini baba yako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mbona umehuzunika mara kwanza umelia, mara pili ukacheka? Baba yako amekwambia nini? Hebu na sisi tuambie. Unafikiri Fatima alizungumza? Alisema hivi, ma kuntu liufshia ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirrahu, mimi siwezi kabisa kuitoa ile siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alinong'oneza pale, kwa sababu angetaka wote wajue, asingemuita akamwambia kwa siri.
Asema siwezi, hii ni siri, ameniambia kama vile mwanawe siri itabaki kuwa siri hivi hivi. Basi baada ya Mtume salama kufariki, Mama Aisha akarudia tena ile swali lake. Mama Aisha alikuwa ni mama anayependa kujua, anayependa masala ya ilmu. Akamwambia, sasa nafikiri unaweza ukaniambia siku ile Mtume alikwambia nini ukawa umelia alafu ukawa umecheka? Pale sasa Mama Fatima akaanza kuweka mambo wazi. Akasema mara ya kwanza aliniambia kwamba Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa akimtembelea yeye fi kulli sanatin marratan au marratain, kila mwaka alikuwa anakuja mara moja au mara mbili, lakini mwaka huu mpaka hapo ninapokuambia ashakuja mara mbili. Ni kitu ambacho si cha kawaida mapema namna hii. Inni la ara anna al-ajala qad iqtarab, naona kwamba muda wangu wa kufa umeshakaribia. Fattaqillaha wasbiri, mche Allah na ufanye subira. Wewe Fatima. Fatima hakuvumilia, akawa babangu anafariki, akalia. Alipoona kwamba nimelia, akaniita tena, akaniambia, ama tardaina an takuni sayyidata nisai almu'minin? Nyingine akamwambia, ama tardaina an takuni sayyidata nisai hadhihi al-umma? Basi Fatima huridhii kuwa ni katika wanawake bora watakaokuwa katika pepo, katika waumini, wewe kawa ndio the best katika hao wanawake wa Kiislamu. Pale Mama Fatima akaona kumbe ana jambo kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala, akaanza kutabasamu akacheka pale. Ibadallah, tunzeni sana siri katika mazingira ya namna zote. Unaweza ukamwamini rafiki yako halafu ukampa siri ya bosi, halafu unakwenda kule kwa bosi sasa unaambia bwana, wewe wanitangazia 1 2 3. Pale ndo unachoka kabisa. Ndo anasema wataalamu wa maneno, anasema ihdhar aduwaka marratan wahdhar min sadiqika alfa marra. Adui yako tahadhari naye mara moja, lakini rafiki yako tahadhari naye mara 1000. Wanachuoni wamezungumzia masala ya siri pia, sio mengine, lazima umwambie mke wako ama watoto. Ukishapiga mpunga tayari nyumbani kwako, ushabadilisha nguo, umejiangusha katika maeneo fulani hivi, wamwaga tu siri. Najua mke wangu bana, haya 1 2 3, unatoa tu. Waseme inafika mahala yule mke, yani kama vile huwezi hata kumwacha. Takunu rahinatan au takunu rahinan, unakuwa kama umejiweka katika kifungo fulani hivi, ukimwacha na kwenda kusema huko. Na rafiki yako ni vile vile, ulikuwa naye very close, ukamwambia mambo ya ndani kabisa ya hatari, mkikosana yanakwenda kutoka. Kwa hiyo wewe ushamwambia kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la siri lianzie katika ngazi ya chini kabisa ya familia. Kuna baadhi ya mambo atakiwa wazee tu wa familia wajue, kama ni baba, mama, wajomba, watoto wasijue. Tena wengine wanachuoni wamekwenda mbali zaidi, wanasema kama wewe mzee una mali nyingi, watoto wako pia wasijue hata kiwango cha mali zako ni kiasi gani. Huenda wakataka wewe ufe mapema, angalau wachukue zile mali. Kwa hiyo ukiambia hii ni siri, basi toshe kuwa ni siri, isifike mahala ukaanza kupita mipaka, ukaitoa ukaitoa, halafu hatimaye mambo yote yanaharibika. Sasa jaribu kufanya uchunguzi katika sehemu ambazo ushawahi kuishi, iwe ni hapa MUM au ni kule shuleni ulikotoka au taasisi yoyote ile.
Jaribu kuangalia mizozo iliyopatikana pale, utakuta chanzo chake kinaendana au ni siri ambayo ilifichuliwa, haikupaswa kujulikana na watu wengine. Angalia vita katika maeneo mbalimbali vinavyotokea, kuna vitu vinapenyezwa, information ambazo hazitakiwi kujulikana na watu wengine. Ndugu zangu, na kuhusieni nyinyi na nafsi yangu, tuweze kutunza siri, kwa sababu siri ni sheria katika Uislamu. Tuweze kuzitunza, tusiweze kuzitoa katika watu ambao hawahusiki. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'a bi ihsan ila min amma ba'd. Ndugu zangu, nataka niwasomee hadithi ya sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu sahaba Anas ibn Malik, yeye mama yake aliweza kumpelekea mtume huyu Anas wakati ni kijana mdogo kabisa, kwamba huyu mwanangu nataka uishi naye akutumikie wewe Rasulullah. Kwa ikawa anatumwa Anas huku na kule miaka 10. Sasa siku moja Anas anacheza na vijana wenzake, anasimulia, mara akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalimia, asema fasallama alaina, akawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo sione vijana wanacheza, wewe kawa ni kufoka foka tu, hata kuwasalimia vile vile watakao wasalimia. Basi akamwambia Anas njoo, akamtuma sehemu aende. Anas akaenda kule alikotumwa na Rasulullah, lakini akachelewa kurudi nyumbani kwao, sababu alikuwa anakaa kwao, yani analala kwao. Akachelewa sana kurudi. Kuja mamake akamwambia, mbona umechelewa sana leo, kuna nini? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amenituma sehemu kwa ajili ya mambo yake mwenyewe, lihajatihi. Akamwambia naam, amekutuma jambo gani Rasulullah? Akamwambia hilo jambo, maana hiyo haja. Akasema innaha sirrun, hiyo ni siri. Ameniambia kwamba ni siri, kwa hiyo mimi siwezi kuitoa mama. Mama yake akamwambia Anas, la tukhbiranna bisirri Rasulullah sallama ahadan, usimwambie siri ya mtume mtu yoyote yule, usimweleze siri ya mtume. Kwamba mama pia alikinaya akasema basi anaja kunieleza siri hiyo, tosha. Lakini pia mwingine usimweleze. Hata sahaba Anas alikuwa yeye anamsimulia mmoja katika wanafunzi wake Thabit, anaitwa Thabit, akamwambia kama nastahiki kuzungumza ile siri, basi ningekuwa wale wengine nishawaambia pia, au ningewaambia wale, basi wewe pia ningekwambia, lakini pia wewe siwezi kukwambia. Ndugu zangu, Mtume alimuhusia kabisa Anas, sababu alikaa naye muda kipindi kirefu, akamwambia ya Anas, ihfadh sirri takun mu'minan, ewe Anas, hifadhi siri zangu mimi Rasulullah, utakuwa mu'mini. Sasa nini maana yake yani? Ukitunza siri za mtume unakuwa mu'min. Ina maana je, usipotunza siri za mtume unakuwa nani? Jiweke mahala unapostahiki mwenyewe. Watakiwa siri uitunze, utakuwa mu'min wa kweli. Je, kama hutunzi siri utakuwa nani? Kwa hiyo ndugu zangu, katika masala ya kusoma kuna mambo pia hayapaswi kuzungumzwa.
Inaweza kubakia ni siri yako wewe msomaji na mwalimu wako. Kuna baadhi ya vitabu kumwambia mtu hebu soma hapa, wasema huyu ataelewaje, sijui huyu, au ataniona vipi? Kwa sababu hujui wewe utakayemwambia atafahamu vipi jambo utakalomueleza, au atalichukulia vipi jambo utakalomueleza. Nyote mnajua ile hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Alipewa lifti na Mtume siku moja katika punda, alipakiwa katika punda na Mtume swalla salama. Sasa Mtume alipokuwa naye akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqu alibadi ala Allah? Qal Allahu wa rasuluhu a'lam. E Muadh, nakuuliza swali, unajua haki za Allah kwa wanadamu na haki za wanadamu kwa Allah unazijua? Akasema hapana, sijui, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Akasema haqqullahi ala alibadi alla an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'a, kwamba wanadamu haki zao kwa Mola wao ni kumwabudu Allah, wasimshirikishe kwa lolote lile, na Allah naye haki yake kwa wanadamu asimwadhibu yoyote ambaye hakumshirikisha. Yaani kama hukumshirikisha Allah kwa chochote kile, haki yake Allah asikuadhibu. Muadhi akaona, mbona kama jambo hili ni kubwa sana. Manake mtu aweza akateleza akafanya baadhi ya mambo huko, lakini kwa sababu huko si mshirikina, hatoadhibiwa, hatochomwa. Mbona hii ni bishara njema, jambo zito hili. Akamwambia Mtume, Rasulullah, afala ubashira bihi nasa, niwatangazie watu bishara njema hii, watu wote wajue. Mtume akasema la tubashiruhum fayattakilu, usiwaambie kwamba kuna hii na hii, watabweteka, hawatofanya masala ibada, hawatofanya ibada za sunna, hawatojituma kwa sababu tu yeye hana ushirikina. Lakini sahaba Muadh alipokaribia kufa akaona asifiche ile siri, alikuja akazungumza hii hadithi. Sasa Imam Bukhari hii hadithi ameweka katika mlango unaozungumza kwamba kuficha elimu katika watu ambao naona pengine uelewa wao bado, kwanza huwaambii kile kitu, unakificha kwanza mpaka wafikie level. Wakifikia level ile sasa ndio unawaeleza, jamani, kuna moja, mbili, tatu. Ukisoma pia hadithi ya Sahal, ambapo ile hadithi inayosema kwamba mu'min akifanya dhambi basi atafanya mema 100. Akaja akasema Sahal kwamba mtu anaweza akafanya hiyo dhambi alafu akafanya mema mema yakafika 100, halafu yale mema yakaja yakaondoa yale madhambi ambayo alikuwa akiyafanya. Akamsomea aya kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat. Sasa yule anamuelezea akamwambia, kwanza alipomaliza kuzungumza akalia sana yule Sahal. Alipolia akamwambia, la tuhadithu bihi nnasa aljuhala fayattakilu, usieleze watu ambao ni wajinga haya mambo, watabweteka, hawatafanya masala ya ibada, atafanya dhambi, atajua kwamba kuna mema, atafuta madhambi. Kwa hiyo ile understanding ya mtu unaweza ukaamua umfichie baadhi ya mambo, uyafanye siri kwa muda, baada ya muda atakuja kumueleza. Ndugu zangu katika imani, masala haya ya siri yataka ujasiri. Ukiwa na mlaumu uliompa siri kwamba ameitoa, jilaumu wewe mwenyewe kwanza, mbona umeitoa umempa yeye? Kama inawezekana baki nalo mwenyewe. Na mwisho kabisa, siri Inaweza kafika mahala ikatolewa muda wake ukifika, au nyingine zisitolewe vile vile kulingana na madhara ya ile siri yenyewe. Ndio anavyosema ahlul ilm. Mfano ile hadithi mama Fatima radhiyallahu anha, alipofariki Rasulullah sallama, mama Fatima akaja akaeleza ile siri ambayo Mtume alimueleza kwenye sikio lake, ni kwamba kumbe kuna baadhi ya siri muda ukifika wa kueleza sasa, basi unaweza ukaeleza. Na kuna baadhi ya siri ambazo kwenye kuzizungumza wanasema ahlul ilm kuna madhara katika dini, basi hiyo siri endelea kuitunza, kuwa nayo. Usipende kupata ujiko ukavunja heshima za watu, ukadhalilisha watu, ukaleta mtafaruku, ukaleta hata mapigano, mapambano, vurugu, eti kwa sababu nimesema ukweli. Ukizingatia kwamba umesema ukweli tu, umesoma mlango wa siri katika Uislamu, umuhimu wa kutunza siri umesoma. Je, umeelewa vipi? Ndugu zangu, kwa haya machache tumwombe Allah tujalie katika watu ambao wenye kusikia maneno kufuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin damir a'daka a'da ad-din. Ibadallah, qum la salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.